Wa tashahud kuna kundi linatikisa kidole na wengine wanaacha, lakini wote wawili ukiwasikiliza hoja zao za msingi, anayetikisa kidole anasema Mtume alifanya na ni suna kumpiga sheitani. Hayaona kasirika Ibilisi asipigwe babako? Nini kinakuumiza we sheitani kupigwa? Anayenyoosha anasema la, Mtume alinyoosha kwa ajili ya utulivu. Swala inataka utulivu, ukitikisa unacheza na akili. Wewe hutaki kutulia kwenye swala, we Ibilisi upendi swala. Wote hawa wanajifanya jambo moja tu, anayetikisa amefata suna, aliyenyosha amefata suna, kwa sababu kuna mwingine hata kidole hana. Kwa hiyo kwa kutokutikisa na kunyosha kidole haswali, maana mwingine ndo kesha katika kidole. Ukiwauliza hawa watu katika nguzo za swala kutikisa kidole imo, wanakwambia haimo, ni suna tena pambo. Ebo, mnagombea suna na pambo? Kumbe usitikise, utikise, swala ipo, kwa sababu hiyo ni suna na ni pambo, si nguzo katika swala. Mnagombea nini nyinyi kwa suna ambayo haikuharibieni swala? Wote mko sawa, lakini imefikia mahala kwa kukosa umoja, Waislamu wamekuwa maadui, maadui wakubwa, mpaka inafikia mahala wallahi billahi tallahi, Muislamu wa madhihibi hii yuko tayari adhana ya magharibi inaadhiniwa, msikiti wa kundi lake ukombe, usiokuwa wa kundi lake uko mbele yake, haingii kuswali, haingii kuswali, kana kwamba banda la kufuga nguruwe, kwa sababu itikadi yake inasema hawa hawatikisi kidole tena hawafungii kifuani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndo Waislamu, tena wanatarajia kwenda peponi. Hawa ndo Waislamu, mioyo yao imejaa chuki dhidi ya Waislamu wenzao na wanatamani kuingia peponi. Muislamu mwenye umri wa miaka 30 25 amehifadhi majina ya wachezaji wa timu za Ulaya, Hispania, timu za Italia na mataifa mengine ya Kijerumani, na anawajua mastaa wa michezo yote. Anamjua mpaka nani namba moja kwa malipo katika mastaa wa duniani na analipwa kiasi gani kwa wiki na kwa mwezi, lakini hajui Qur'ani imepangwaje, na huyu anatarajia atakwenda peponi. Moyo wake umeweza kuhifadhi majina ya wachezaji wa Ulaya, kipato wanacholipwa, timu wanazochezea, nafasi zao, miziki wanayoimbia, lakini wallahi hajui hata sura 5 za Qur'ani. Akiswali anafuata wanachofanya wengine, na heni na mumo kwa Kizalamo. Huyu naye anataka Mungu amlipe pepo, tena hana mashaka. Ndugu zangu, pepo ni kitu cha thamani kuliko chochote unachokijua na kukisikia na kukiona kwa jicho lako. Kama unahisi Tanzanite ni ya thamani, na wanaopata Tanzanite wenye mradi mkubwa na msingi mkubwa wa kiuchumi ili wachimbe. Kama unahisi dhahabu ni kitu cha thamani, wenye kuvuna dhahabu ni wenye mtaji mkubwa na vyombo vya kisasa vya kuchimbia dhahabu. Kama unahisi diamond, almasi ni kitu cha thamani, na wanaopata diamond ni wenye mtaji mkubwa na vifaa vya kisasa vya kuchimbia diamond, basi pepo ni zaidi ya vyote hivyo. Unahitaji mtu mwenye kupiga hatua za thamani katika ibada na utashi wa kumwelekea Mwenyezi Mungu ndio alipe pepo. Kuna watu wengi tutajuta na kusaga meno siku ya Kiyama kwa kuiona pepo ni kitu kidogo, na kwamba Mungu anakugawia tu kama anavyogaa mfanyabiashara sadaka za Ramadhani. Sivyo, sivyo. Pepo inataka kujipinda.
Lazima uujue Uislamu na uufanyie kazi Uislamu, kwa sababu waliopita kabla yetu wamepata dhiki na huu Uislamu. Vipi wewe Uislamu kwako utakuwa ize, tunaingia peponi kama bibi harusi? Kuna pepo ya hivyo? Pepo inahitaji kujipinda. Kuna vitu kwenye kuitafuta pepo ugumu wake kama kupanda mbinguni kusikokuwa na hewa. Lakini watu wengi tunaona pepo ni jambo jepesi jepesi tu.